Gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan Bii amesema kuwa kuna wafanyakazi hewa wengi katika kaunti hiyo haswa katika wizara ya afya. Bii amesema shughuli ya kuwahesabu wafanyakazi wa kaunti hiyo itaanza hivi karibuni kubaini idadi kamili ya wafanyakazi katika kaunti hiyo.
Naam, gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan Bii almaarufu Koti Moja anasema kwamba kuna wafanyikazi wengi ambao ni wafanyikazi hewa katika serikali ya kaunti ya Uasin Gishu, na anasema kwamba uchunguzi wa haraka na kuhesabu wafanyikazi hususan katika ile wizara ya afya utaanza mara moja ili kubaini ni wafanyikazi wangapi wako katika kaunti hii na ambao ni wafanyikazi hewa.
The ghost workers will soon be found out. I did give a direction that we go through audit of the staff, and very soon we will get to know who are the ghost workers. And I'm very sure there is one or two, especially in the Department of Health. Others have gone for further studies. They retired, they resigned, but they are still drawing salary. That's what I'm told. I'm yet to confirm. So they will not miss ghost workers here. But we are looking for people who are willing to work and also able to work.
Ya health department. Tunakwambia governor, shikilia hapo, fanya kazi yako kwa uadilifu, kwa sababu one of the things ni kwamba wage bill iko juu. Tumeangalia kwamba kuna a lot of concerns from the health department. Some years back kulikuwa kuna some concerns whereby some of the workers wengi hawakupata mishahara zao.
We are struggling as a county to push for more revenue. And the other day we had an enhancement revenue team where we sensitized the community and the business community and those who have never paid for their land rates to give us money.
Katika kaunti kadhaa kuna ghost workers, wale wafanyikazi ambao wako kwa payroll lakini wanalipwa mshahara ilhali hawafanyi kazi lolote. Anaweza kukubaliana na huyo governor, lakini sina hakika ya kwamba baadhi ya hao wafanyikazi ambao wanaoita ghost workers ni madaktari.
Gavana huyu alikuwa akizungumza wakati wa hafla ya kuwaaga wafanyikazi wa kaunti takriban 122 waliokuwa wakistaafu katika kaunti ya Uasin Gishu, pale ambapo alichukua ujumbe kwa wakazi ama wafanyikazi ambao bado wanaendelea na kazi ya kaunti kwamba waanze kujiwekea akiba wakati ambapo watastaafu, basi watakuwa na kitu ambacho kitawasaidia uzeeni.
It's better to invest. Don't eat now. Just keep it, because at some stage of life where you will not have strength, where you will not move, you will need to sit down, eat and rest. So I will tell our young people that please let us do a lot of investment. Let us work while we are still strong. The energy that we have can make us do exploits. So I will encourage so many young people who are putting their jobs, not necessarily big jobs or small jobs.
John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.